Al-Azhar limekuwa kwenye ziara ya mataifa ya Afrika, lengo lake kuu likiwa ni kuhubiri Injili halisi ya dini ya Kiislamu, huku likijaribu kuokoa vijana dhidi ya kushiriki ugaidi. Kulingana na shirika hilo ambalo limekuwa nchini kwa wiki moja, kumekuwepo na utafsiri potovu kuhusu dini ya Kiislamu, vijana wakijipata kwenye mitego ya wahubiri ambao wanazurura wakidai kuhubiri mafundisho ya Kurani, ilhali lengo lao kuu ni kusajili vijana kwa ugaidi. Kwa ushirikiano na shirika la Generation for Peace, kundi la Al-Azhar linabisha milango katika taasisi za mafunzo, hospitali na hata magerezani katika juhudi za kuhubiri mafunzo halisi wakiwa na matumaini ya kuzuia kusambaa kwa uhalifu.
Malengo yetu ni kupeleka amani mazingira ya magharibi, mashariki, kote ulimwenguni, ili watu waweze kufahamu Uislamu halisi, na ni Uislamu ambao uko katika mstari wa mbele kabisa kutangaza amani.
Kikiongozwa na Sheikh Ahmad Tulba, kundi la Al-Azhar kimejihami na wahubiri 40 ambao wametumwa katika kila kona ya nchi, hasa katika miji ya Mombasa, Nairobi, Nakuru na Kisumu. Katika mtaa wa Eastleigh hapa jijini Nairobi, kundi hilo limekuwa likiandaa mafunzo kwa vijana ambao hatimaye watasaidia kuendeleza mafunzo halisi ya Kiislamu.
Tusishughulike na ma Google au na ma YouTube. Kuna wengine wanazungumza hawastahiki hata kusikilizwa. Tunatembea hata katika makanisa, tunaomba nafasi katika baadhi ya wale wanaoweza kutupa fursa kuenda kuzungumza hata na waumini wa Kikristo, kuweza kueleza fikra ya Uislamu juu ya mazingira kama haya. Na tunapokwenda kule kwao, tunawapa nafasi wao watuulize wana jambo lipi ambalo linawakera, linawatatiza katika ufahamu wa dini ya Kiislamu.
Kundi hilo vilevile limeandamana na wataalamu wa nyanja mbalimbali ambao watahusika na jukumu la kuhamasisha vijana kuhusu kazi mbalimbali. Ben Kirui, Runinga ya Citizen.